E bana, leo napiga story na mtoto wa dada, mtoto wa dadangu kabisa. E bana, kama unafuatilia vizuri sana stand up ya comedy hapa Tanzania, sina shaka utakuwa na umekutana na sura hii hapa. Huyu ni mshikaji ambaye pia umaarufu wake mkubwa kabisa umeonekana pale kwenye Cheka Tu, kwa maana kwamba stand up comedy ambayo inakusanisha wachekeshaji wengi sana, wachekeshaji wengi sana ambao pia wanakuwepo pale. Huyu ni Joli Master, mmoja kati ya vijana ambao pia wanatoka mkoani Mwanza, lakini pia sasa hivi na run Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Ninaye Joli Master. Inakuwaje mzee?
Shwari bro, ulidondosha simu sasa kakaangu anatangaza kwa nini kwamba mtu akiwa anatangaza yani haruhusiwi sijui kufanya kitu kingine, unaweza ukadondosha hadi hela. Ila yani aisee, maisha
Yaani kwani nimeamini wewe ni mchekeshaji. Yaani hapa hapo umeshanichekesha tukudondosha simu kwamba mtangazaji anavyokuwa anatangaza, yani hata akidondosha hela haruhusiwi kuiokota.
hairuhusiwi. Unatakiwa ujitulize.
Sio kweli.
Ah, sasa mbona hujaokota kama ulikuwa unatangaza?
Sawa, je, inakuwaje lakini?
Shwari bro.
Uko poa?
Kama
Unaamini kwamba Cheka Tu imekubrand mpaka hapo ulipofika, sio?
yeah, naamini
Asilimia ngapi?
asilimia nyingi tu, yani nyingi ambazo siwezi kuzitaja, lakini ni asilimia nyingi kwenye stand up comedy, kwa sababu mimi kibongo bongo ninaanza comedy, kulikuwa hakuna platform ya stand up comedy kwa Tanzania tofauti na Cheka Tu. Kwa hiyo kwenye stand up watu wamenifahamu kupitia Cheka Tu. Kwa hiyo hilo swala mimi naliheshimu sana. Kwa hiyo na mimi pia kujiboost boost huko kwenye mitandao ya kijamii huku video zangu zimeweza sasa kunitambulisha kama huyu jamaa ni mieusho na ni mieusho kwenye stage. Kwa hiyo ile Cheka Tu ina mchango mkubwa sana kwenye career yangu mimi, na namshukuru sana Brother Koi Mzungu. Yeah.
Sawa. Na kikubwa kabisa ambacho mimi kimenifanya nikutafute leo ni pale ambapo zilitokea misunderstanding kati yako na baadhi ya washikaji zako ambao walikuwepo kwenye Cheka Tu. Nakumbuka last time bana, nilikuona kule Watu Back na niliangalia moja kati ya interviews, kuna jamaa hao wa Watu Back kama walikupa jina jingine, wa siku hizi wanakuita Yuda, na umelipokea?
Udafu. Naitwa Yuda mwanangu. Da, se maisha haya bwana. Eh bwana, nitafanyaje?
Ni kweli ulikuwa Yuda?
Of course ni Yuda. Mimi kweli nilikuwa Yuda na siwezi kukataa. Lakini kuwa Yuda kwa sababu zipi? Sishansoma. Mwisho sometimes unasema kwamba unatakiwa pia ujiangalie wewe, tofauti na kuangalia makundi au kuangalia watu wengi sana, kwa sababu mwisho wa siku tumekuja hapa mjini kwa ajili ya kutafuta maisha. Mimi nipo Mwanza kule, wazazi wangu wako Mwanza na jina langu ndio kila siku linazidi kukua. Alafu niwe tu ni mtu sasa na jina kubwa au sina kila kitu. Kwa hiyo unaangalia sometime ni wapi penye faida sana. Japokuwa kote kuna faida, lakini unaangalia faida kubwa zaidi, unachukua hiyo fursa. Inaitwa opportunity cost English hiyo, economics G.
Sawa. E bana, kama kwa faida tu ya mshikaji ambaye pia anatizama sasa hivi bana, huyu jamaa alikuwa Cheka Tu, lakini mwisho wa siku kama akageuka upande wa pili. By the way, pia tunafahamu Cheka Tu kama kuna baadhi ya watu ambao wamejitoa kwenye lile kundi. Hem, tuambie kitu gani kilitokea exactly, kwa sababu unajua ilizungumziwa juu kwa juu na wewe ukaenda upande wa jamaa wa Watu Baki, afu baadaye tena ukarudi. Kitu gani kikufanya mpaka ukaamua kurudi? Ulienda Watu Baki ukakaa kidogo tu, afu tena ukarudi tena Cheka Tu. Hii ni siku ambayo pia Koi Mzungu ambaye pia ni moja kati ya watu ambao wako Cheka Tu alipokusimamisha kwenye stage pale akakuzungumzia kwa kile ambacho kilitokea, ama tatizo kitu gani kilitokea?
Wanasema mfamaji haishi kutapatapa. Mimi ni mfamaji, yani siishi kutapatapa. Natapatapa tu. Ili bendera fuata upepo. Sawa. Unaangalia huku je, mbona kama Cheka Tu wanazingua au sio bwana? Oya wanazingua, wanazingua tuamshe. Tukaamsha. Oya mbona kama hatubaki wanazingua, oya tuamshe ni nikaamsha. Kwa hivyo yani hivyo tu, mimi ni mtu wa kuamsha tu. Hata wewe sasa hivi ukisema Carrymastory ndio wako vizuri, ah mimi naamsha Cheka Tu.
Mbona ueleweki?
Mimi si bendera mfata upepo kakaangu Yuda. Mimi situlii, mimi sikai kwa kutulia kakaangu, shauri yako. Ndio hivyo yani.
Okay. Kwa hiyo ni bendera fata upepo.
Bendera fata upepo, kwenye kahera unaenda. Umeona tuliambiwa kama wewe mwanangu unajua watu baki sasa hivi wana hela au sio?
Ah, kwa hiyo kumbe ulifuata hela kule umewapiga hela
Kahera.
Cheka tu ya mwisho niliona mpaka kuna mwanamke alipanda pale stage na kana kulilia pale. Ilikuwa mlimalizana naye vipi? Umeona kama alipanda pale stage kana analia, na kuna yule mwingine, achana na yule siku ambayo ulipanda ile Cheka tu ya mara kwanza ile ambayo ulienda. Lakini kuna Cheka tu nyingine juzi kati hapa nimeona kuna mdada alikuwa analalamika juu yako na ikaonekana mnatoka nje pale kama kuna mtu alikuwa analalamika, Joli Master bana, umemfanya nini mdada wa watu? Hivi ilikuwaje ile moment?
Ili niliongelee leo bwana. Yani ile siku mimi nina perform kama ninavyo performugu show zangu zote za kawaida. Na yule dada sio mtu wa kwanza kunitunza hiyo siku. Wamenitunza wengi sana, yani wengi mara, yani nimeperform watu wanatunza wanatunza wanatunza. Kwa hiyo nikashangaa, ambao mimi niliona kawaida, nikashangaa tu mtu amekuja kunitunza akanikisi, yani sema upendo tunajua zile. Fresh, mimi nikamaliza show yangu nikaenda backstage. Sasa backstage nipo na kuja kuambiwa na jamaa fulani, jamaa yangu mmoja anakuja kuniambia, "Oya, Joli Master wanatafutwa huko, yule demo anakuja kukukisi akakuja kukutunza pale, amegombana na bwana wake na bwana wake anakutafuta kinoma, yani usitoke." Mimi hapa ndo nisitoke tena jamani, mimi nifanya kosa gani jamani? Mbona mimi kwa sielewi, unajua zile. Kwa mimi mwenyewe nikaogopa, unajua zile, yani nikaogopa kinoma. Akaja kunionyesha paka video waliokuwa na mrekodi wanagombana vitu kama hivyo. Mimi nilivyoona hivyo nikasema hapa niamshe. Nikapitia geti la huku nyuma huku. Unajua uoga, unajua tena ndo mambo ya fumanizi. Nikachomoka mimi huyo nikaamsha. Sasa nilichukulia kawaida, but nikashangaa natumiwa link ya media moja hapa ya social nani za mitandaoni kwamba si Joli Master afanyaje fanyaje, mara nyingine mara nyinyi wenyewe mkaposti. Sasa udapu, nikasema kumbe napendwa bwana. Mtu mpaka anapigana na bwana wake.
Wapi?
Kamesaidia bwana. Wanawake mpaka wanafanya hivyo. Mimi kwa kweli nimefurahi. Lakini nimefurahi kwenye engo ya kwamba nimefikia hatua ya kuwa na influence hiyo ya watu kukuelewa kiasi kwamba mpaka wanapigana kwa sababu yako. Lakini nimejisikia vibaya moment ambayo iliendelea kwa sababu yangu. Amesema, nimeona interview, natumia sana link kwamba ameachana na bwana wake kwa sababu yangu. Nimeona watu amecomment sio kwenye page yangu, maskini ya Mungu. Sema sikutaka kujibu kwa sababu ningejibu ingeonekana maybe nafanya kiki. Mimi sio mtu wa kiki. Sijawahi kufanya kiki wala watu wamenijua sio kwa sababu ya kiki kiki. Nimejulikana kwa sababu ya content zangu. Kwa hiyo sikutaka kujibu kwa sababu ya kuonesha kwamba sijui hichi kitu. Kwa sababu ningejibu ingeonekana kama kumbe anajuana naye, vitu kama hivyo. So hivyo, na nipende tu kumwomba radhi bwana wake yule ambaye alichukua negative. Mimi nahisi tu ni love ambayo alikuwa nayo yule dada. Na alishindwa. Unajua kuna ile kwamba kushindwa kujizuia, kwamba unampenda mtu anashindwa kujizuia. Kwa hiyo ilikuwa ni ile moment tu, lakini haikuwa mbaya.
Yaani mimi nakufuatilia vizuri sana kwenye clip zako, na moja kati ya clip ambayo pia nimeiona kwenye mtandao wako wa kijamii ni pale ulipopost kuhusiana na wanawake wanapokuja nje, wanapokuwa nje ya mahusiano, huwa wanapokuwa nje ya mahusiano kuna vigezo vyao ambavyo wao huwa wanaviweka, au sio? Kwamba mimi nikitaka kuingia ndani ya mahusiano nataka mwanaume wa aina fulani au ana vigezo 1 2 3. Hivi Joli Master, mwanamke wa aina gani ambaye wewe unamtaka?
Kaka bana, nikwambie kitu wene. Je, wewe umeiona hiyo? Kila mwanaume, yani kila mwanaume na kila mwanamke ana type ya mwanamke wake, yani ana picha fulani hivi ya, kama ni mwanamke ana picha ya mwanaume wake huyo, na mwanaume ana picha ya dem fulani hivi, yani huyo dem wetu ambao sisi aga kila mwanaume anaye huyo kichwani. Liana, wewe Liana umetutesa wewe. Kwa hiyo dem fulani hivi kwanza awe mzuri, awe yani huyo mwanamke kiukweli hayupo duniani, nikwambie. Hayupo. Ambaye sisi tunamtaka wanaume, hayupo. Awe mzuri, awe na akili, awe mcha Mungu, awe na shape sio kubwa, sio kubwa sana, sio dogo sana. Afu awe mweupe sio mweupe. Yani kama ni mweupe basi ni mweupe natural, kama ni mweusi basi mweusi natural. Yani ni sifa fulani ambazo mimi mwenyewe pia nikisema kwamba eti nataka mwanamke wangu, mimi ni bora tu ni mwanamke ambaye anaweza kuchangamshana basi. Vingine hivyo sababu ni kitu kile kile. Yani ndio unaweza kuwa mzuri lakini sio jia.
Wewe hapo ulipo upo kwenye mahusiano?
Mie sasa Kakaangu ni ngumu.
Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye unamtaka bado hajazaliwa, yupo duniani.
Bado hayupo. Yaani mimi sidhani hata kama nitampataga. Yaani kwa sasa hivi niseme tu mimi niko single, kama kuna mwanamke yote ambaye ana uwezo tu wa kuvumilia hizi shida, njoo tunakukaribisha. Bwana nitafanyeje?
Dora amesema yuko single. Dora yule mwigizaji yule mdogo mdogo yule, huwezi kudate naye? Unajua kuna wanawake wana ndoto zao kwamba bana, mimi nitapofunga ndoa nataka harusi yangu iwe ya kipekee, yani harusi yangu iwe ya kitofauti na watu ambao huwa wanafunga ndoa. Kwa nini unawakatisha tamaa ndoto zao?
Hakuna cha ndoto. Yaani ni kama hiyo swala la mwanaume wako, ni kama hiyo dream wedding. Yaani kila mwanamke ana dream wedding yake. Yaani mimi yani harusi yangu kwanza, yani kwanza nitakuwa tofauti sana. Yaani kwanza yani I can imagine yani jinsi shela langu litakavyokuwa, yani zuri like limeenda hivi. Yaani unajua kuna ile character ya shela ambalo hilo shela ukiangalia alipo duniani kwamba yani ngoja nikwambie kama limeanzia hapa afu kama linaweka fulani hivi, kama sio afu then kama limeachia fulani hivi kama la kina Angela and Ina. Oh my gosh, yani I can't imagine. And then wanatoka nani wale mamedzi wangu, yani mamedzi wangu watakuwa ni wazuri kama Wanyarwanda, afu wana matumbo ameingia ndani.
Hivi wewe ulishakorofishana na mpenzi wako hata siku moja?
Mara kibao. Mimi si nimeshaachika hapa. Nimeachika hapa. Ushapigaga mtu simu anakwambia Juma niko niache sasa hivi naumwa.
Na asilimia kubwa wewe na mpenzi wako waga mnagombana, chanzo hasa ni nini?
Cha mimi na mpenzi wangu ambaye sina sasa. Sana sana ni mwenzangu. Sijui. Ni issue tu za kawaida ambazo kila mtu anagombanaga na mpenzi wake, kuto misunderstand, kupishana kauli hizo tu. Kwa sababu wewe unaweza kuwa unafikiria hivi, mwenzako anafikiria hivi. Hapo ndo mnapokosana. Ndio hicho kinachotokea kwenye ugomvi wa kila binadamu ambaye pia ni mimi mmoja wapo.
Kwa nini wanaume tunavyokuwa tunarudi kwenye makwetu, kwa wanaume ambao tayari walishaingia ndani ya ndoa, akirudi nyumbani kwake atagombana tu na mke wake kidogo, watazungumza, yataisha. Lakini mwanamke akirudi nyumbani kwake usiku, usiku mkubwa, ndoa inavunjika na mazungumzo wakati mwingine yanakuwa hayapo.
Kaka, yani mwanamke anirudie saa 6 usiku. Mimi ulikuwa wapi? Ni mwanamke ulikuwa wapi? Wewe sasa nikuulize wewe mwanamke.
Wapi mwanaume?
Wewe mwanamke wangu ulikuwa wapi? Niambie ulikuwa wapi? Mimi ni mwanaume natafuta kahela, si ndio? Ndio kazi yangu ni
Alikuwa kutafuta hela
hela gani? Usiku.
usiku, kaenda kazini.
Kazi gani hiyo ya usiku?
Kuna watu wanafanya kazi za usiku, maaskari, manesi.
Ni nesi sasa. Are you serious? Ah, wewe bana hapana. Yaani kwa mwanaume kurudi usiku inaeleweka. Lakini kwa mwanamke yani usiku ulikuwa unafanya nini? Unajua usiku ni kitu kingine cha tofauti sana unajua. Kwa mwanaume usiku ni kwamba nilikuwa na marafiki zangu tuna discuss business, tunafanya kazi, we are working.
Hivi ni asilimia ngapi ya mashabiki ambao wanakushabikia sana? Wanawake sana eh?
Navyoambiwa sasa sijui. Kwa sababu
Hujafanya research wewe?
research nimefanya, nimegundua pia wanawake wananifuatilia sana tofauti na wanaume.
Tumalize kabisa mshikaji wangu Joli. Hivi status gani kabisa ambazo upendaji kabisa kuziview kwenye WhatsApp?
Zile za zile za kupostia na madem zetu. Unamposti demu wako afu unaanza sasa inatuhusu nini sisi maisha yetu? Yaani wewe uposti, yani wewe na demu wako mnachangamshana mkiwa wenyewe. Eti mwanza kutesa roho eti kapole kenyewe, eti demu unakuta amepiga picha eti amekaa hivi tu. Eti caption pale anaumwa huyo. Inatuhusu nini bana? Anaumwa ni yeye. Au unaposti unakula eti time for dinner, inatuhusu nini sisi? Unaposti uko kazini, kazi ni ya kwako, tuteseke sisi. Man at work. Kaka, ya nini sisi kazi yako?
Bana, tulikuwa tume na time nzuri sana kwa ajili ya kupiga story, na unapofahamu pia bwana, ukikaa na mtu kama huyu lazima ucheke kidogo. Usipotoka unacheka hapa, basi huyo sio mchekeshaji. Huyu ni mchekeshaji, na kama unafuatilia vizuri sana Cheka Tu, huo unacheka by the way. Bana, hii ni Carrymastory TV. Bana, next time pia tutakuwa na mchekeshaji mwingine mzuri kama huyu. Bana, next time Pamoja sana. Mimi naitwa Roger, nifuate kwenye Instagram yangu naitwa Roger Mastory, lakini pia behind the camera mfuate mshikaji wangu anaitwa Brotherhood_255, lakini Instagram mfuate mshikaji wangu Joli Master, au sio?
What up Joe Master, JOL Master, mpenzi kimapenzi YouTube pia bana. Sasa hivi nakaa YouTube, niandika Joe Master, subscribe pale uangalie video zangu ucheke. Basi ndio hicho cha msingi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.